Wa usikii sasa huko hivyo pande za Rwanda ni kungori aje. Sasa huyo prezo hiyo mtaa Kagame usikii saa ameambia wase wa Belgium waingie ingie juu sasa anasema wase wa Belgium wamekuwa na ni kama wana pick sides, si hata wana pick sides, like washa pick sides kusema that Rwanda ndio wako na makosa kwa ile vita yenye kuko hivyo pande za Congo. Okay, sasa mtu mwenye yuko rada Congo kuna vita. Kuna wase wenye wanapigana huko hivyo M23 against Congo forces ziko hiyo mtaa. Lakini sasa huyu Kagame akiangalia vizuri ni kama watu wa Belgium already washa pick sides, hawako yuko side yao, na zile activities zenye wanaendelea kupiga pande ya Rwanda ni zenye zinaweza fanya hata kukuwe na vita hiyo pande. Sasa usikii anawa accuse, anasema aje that ama Bazenga hata after kutitwesa more than 30 years hii mtaa bado saa hizi wanataka kuimplement what we call neo colonialism, na sasa ndio akasema sasa nimewawarn before na sasa nimeishi kuwawarn, sasa saa hizi sinikati hiyo kitu juu amini usiamini huyu Bazenga aliandika statement, na ile statement yenye alikuwa anasema ni ati Belgium iko na attempts za kudestabilize Rwanda through hiyo colonialism, hiyo new colonialism yenye nimesema hapo hivyo juu, na bado anasema that Belgium wenyewe hata after kukuja kuwatesa huku hivi kwao, huko hivyo kwao sasa kwa territory yao wana allow communities zingine zenye zinataka kufanya mradi ya kuendelea kuharibu Rwanda kufanya meetings huko hivyo. For example, Bazenga anasema ati that wase wa Belgium ndio wenye walifuel ile ethnic division yenye ilikuwa huko hivyo time ya 1994, and as a result kwa kuwa na ile genocide yenye ilikuwanga genje against wase wa Tutsi, na mpaka saa hizi hasa wanaenda kufanya huko hivyo ma meetings, vitu wana discuss ni vile wataendelea bado na stories za genocide. Hebu nikuulize, okay, pia sawa sawa Belgium ukidhani ati ni wachache, usikisa pia wamesema wale diplomats wenye wako hivyo pande za Rwanda, diplomats wa Rwanda wenye wako Belgium wame regard kama persona non grata. Lakini sasa hii pande ingine ya Belgium, ya Rwanda, Kagame ameambia wase wa Belgium wakuwa wameingia ingia kwao within 48 hours. Now, hebu nikuulize, ukiangalia hiyo shughuli ni country gani ndio ina stand ku lose katikati ya Rwanda na Belgium? Juu sasa ukiangalia wase wa Belgium ndio wafukuzwe, inamaanisha that Kagame ameona kuna vile wanaweza survive bila hiyo mbogi. Wa usikii sasa huko hivyo pande za Rwanda ni kungori aje. Sasa huyo prezo hiyo mtaa Kagame usikii saa ameambia wase wa Belgium waingie ingie juu sasa anasema wase wa Belgium wamekuwa na ni kama wana pick sides, si hata wana pick sides, like washa pick sides kusema that Rwanda ndio wako na makosa kwa ile vita yenye kuko hivyo pande za Congo. Okay, sasa mtu mwenye yuko rada Congo kuna vita. Kuna wase wenye wanapigana huko hivyo M23 against Congo forces ziko hiyo mtaa. Lakini sasa huyu Kagame akiangalia vizuri ni kama watu wa Belgium already washa pick sides, hawako yuko side yao, na zile activities zenye wanaendelea kupiga pande ya Rwanda ni zenye zinaweza fanya hata kukuwe na vita hiyo pande. Sasa usikii anawa accuse, anasema aje that ama